Utata wa mambo yaliyojitokeza dhidi ya dabi ya Kariakoo, mengi yametokea, eh? Ni mambo rukuki. Sasa wachambuzi wanapata mkanganyiko, ni namna gani wachambue hizi dabi au hiyo dabi na matukio yaliyotokea ndani ya uwanja, matukio yaliyotokea ndani ya uwanja. Wachambuzi wengi wamepata vigugumizi, ni namna gani wanaweza kumwarrest licha ya kuwa na kisaidizi cha kumsaidia huo mchezo, namna gani jinsi ya kuuendesha. Hata kama kuna baadhi ya matukio hajayaona, basi atakapoitwa na assistant wake, bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tukio kama hili lililotokea, yapaswa uje kuangalia. Sasa sheria ziko vipi? Sheria 17 za mpira ziko vipi? Swali langu kwako wewe mtazamaji, je, vivyo hivyo mimi ninavyouliza na nilivyopata huo mkanganyiko, sijui kama wewe nao umepata mkanganyiko. Kuna baadhi ya matukio mpaka haya yote yamekuja kuibuka kujaribu kuangalia na mengine, lile tukio la Anthony Mligo alilofanyiwa na huyu bwana mbuzi Shalulile, lile gua lililonyanyua daruga alilolinyanyua pale kwenye penalty area, eh? Bwana Arajiga amesema hadhenofa foul is a normal. Lile ni jambo la kawaida kwamba mlinzi amekwenda kufanyaje kuokoa. Sasa tafsiri za hawa wachambuzi, mheshimiwa mkubwa kabisa Othman anasema kwamba pale na hawa wengine wa pembeni yake na kuwekea hapo utaona amesema kwamba bwana Anthony Mligo yeye ameufata ule mpira sawa, kwa mlengo wa kuomba ile faulo, lakini ile sio shida, ile sio faulo. Lakini kuna baadhi ya matukio yale msimu wa mwaka jana bwana Kennedy Musonda alifanyiwa tukio kama lile na huyo huyo Arajiga akafunika kati, amehatarisha usalama wa maisha wa mchezaji mwenzake.